Nadhani lina ugumu wake. Kuna swali hapa, kama uko kwenye ndoa ambayo kuna unyanyasaji, mwanamume anampiga mke wake na baadaye anagundua kwamba mume wake pia si mwaminifu, mpaka lini mwanamke anapaswa kuendelea kuvumilia? Hilo swali zuri baya? Swali zuri sana. Sasa hili swali ni zuri lakini ni gumu. Majibu yake ya jumla jumla yanaweza kukusaidia, lakini inaweza kuwa pia shida kuyapply katika kila situation. Tuko pamoja ndugu zangu? Hakuna jibu linalomfaa kila mtu, lakini nitazungumza kimsingi, ni principle. Nianzie hapa. Mimi naamini na naamini ndivyo Biblia inavyotufundisha kwamba hakuna mtu yeyote kwenye ndoa aliye na haki ya kumnyanyasa mwenzake. Umenisikia vizuri? Kumnyanyasa kisaikolojia, kumnyanyasa kwa kumpiga, hakuna mtu mwenye haki hiyo. Hakuna, huwezi kutumia dini kumpiga mke wako au kumpiga mume wako, maana kuna wanaume wanapigwa bwana. Mimi nilisimuliwa hivyo nikiwa mdogo, japo kuwa kwa sehemu kubwa wanaopigwa ni watu gani? Ni wanawake. Natafuta lugha nzuri. Jamani, wanaume mtavumilia? Wanaume mpo? Jamani, wanaume si moja ya kuwa mwanaume ni kuvumilia, si ndio? Kwamba uwe na roho namna gani? Uwe na roho namna gani? Ngumu, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukazungumza vizuri tu tukawa sawa. Jamani, ni kama naomba ruksa kwa wanaume wenzangu. Naweza kuzungumza mkawa sawa? Jamani, ili kesho tukikutana tutasalimiana vizuri. Ngoja nianze na hadithi ya mzee mmoja aliyemwambia mkwe, akamwambia, binti yangu umempenda binti yangu na binti yangu amekupenda, mmependana. Tena akakataa kuchukua mahari kwa sababu mmependana, chukuaneni. Lakini akamwambia huyu mkwe, akasema, lakini binti yangu hapigwi, binti yangu hapigwi. Akasema hata kama umemkamata anafanya mambo ambayo hatakiwi kufanya, hapigwi. Una ruhusa kumwacha, lakini hakuna sababu ya kumpiga. Umesikia jamani? Binti yangu hafanyi nini?
Hapigwi.
Hapigwi. Akasema kama amefikia hiyo hatua, kumpiga hakutaweza kusaidia kitu chochote.
Chochote.
Mambo ya moyoni hayawezi kubadilishwa kwa kutumia njia za kimwili. Tunakubaliana hapo? Akamgeukia binti yake akasema, binti yangu, najua una wivu. Hata kama ukimkamata mume wako na mwanamke mwingine, usipigane. Yakikushinda, chumba chako kingalipo, sitakimpa mtu mwingine. Alimwambia mwanamume na akamwambia na binti yake, akasema hakuna chochote kinachoweza kuhalalisha ninyi kupigana na kuuana au kupeana ngeo au kupeana ukilema. Maisha yakiwashinda, mkishindwa kuelewana, kuna njia inayofaa.
Msipigane. Hao wazee wako wachache leo, si ni kweli? Wangapi mnafikiri mzee alikuwa na busara kwa kutamka maneno haya? Watu mmetizama tu hapo, eh? Kama wewe unaoa mzee anakwambia hivi, binti yangu hapigwi, kila ukitaka kupigwa utakumbuka. Sasa
Tingu apigwe.
nisingekuwa na mipaka, ningewaambia mifano zaidi ya 10 ya abusive relationship na madhara yake. Ninajua watu ambao sasa hivi ni wagonjwa kabisa, depression mbaya kwa sababu ya abusive relationship. Ni wagonjwa, ni completely damaged, self esteem imeisha, na hata kutoka ndani ya nyumba au kujiamini, anaweza kuwa na maisha hana. Kuna mtu mwanamke mmoja alikuwa anapigwa kichwani mpaka anapigwa akiwa amesinzia, kwa sababu ameitwa hakuitika. Mwanaume anafikiri kwamba ni kiburi, anampiga. Mwanamke anaota, anafikiri anaota kwamba anapigwa, kumbe ni kweli anapigwa. Amedevelop seizure. Unajua seizure? Anaanguka kama ugonjwa wa kifafa. Mnasikiza ndugu zangu? Ameenda hospitali wakakuta kwamba alipata concussion. Unajua madaktari mnajua concussion, kwa sababu ya kupigwa kichwani. Bahati mbaya hawa ni sio wapagani, na sitaki kusema ni wachungaji au ni wazee wa makanisa, ni watu wa dini. Mnafikiri hiyo ni sawa? Mnafikiri hiyo ni sawa? Sio sawa. Kuna kesi moja Kenya. Kwa nini naijua? Kwa sababu naishi na wenzangu wa Kenya, tunashirikiana katika mambo mengi, ya ndoa moja ambayo ilikuwa ni so abusive. Mwanamke ikabidi ndugu zake wamtoroshe, akatoka ndani ya familia. Alivyotoka ndani ya familia, yule mwanamume baada ya kuhangaika miezi kadhaa na mwaka, akasema amebadilika, akaenda kwa wachungaji, akaenda kwa wazee, akaenda kwa kanisa lake, anasema sitampiga tena. Lakini kumbe hii tabia huwa haifanyiki mara moja, ni ya muda mrefu, huwa ya muda mrefu sana. Mwanamke akifika mahali anaondoka ndani ya nyumba kwa kupigwa, amepigwa sana. Kanisa wakakaa, wakaanza kumsihi mwanamke, wakasema huyu amebadilika, akasema hata kama mnataka nibatizwe nitabatizwa. Kwa hiyo wakaanza kufanyia kazi huyu mwanamke ili arudi alee watoto na mume wake. Mwisho akawa overpowered, akaondoka akaenda. Miezi mitatu baadaye mume wake alimkata mkono, manusura angemuua. Kama mlinisikia nilisema tabia kama hizo ni ugonjwa wa nini? Jana nilizungumza sana hiyo, mnakumbuka eh? Hakuna mwanamume ambaye yuko sawa, hakuna mwanamume ambaye yuko sawa, na huwezi kuwa sawa unapiga mke wako kila siku, halafu unategemea kupigie chakula, unategemea ulale naye kitandani ufanye mapenzi. Unaona ndugu zangu, utembee naye kama yuko sawa. Kama uko sawa, huwezi kuwa comfortable. Huwezi kuwa comfortable mtu unaye muabuse kiasi hicho, yani hata mbele za watu uendelee kupretend kwamba kila kitu kiko sawa. Mwanaume wa namna hiyo unakuwa una shida ambayo unatakiwa uombe msaada upate usaidizi. Swali lilikuwa ni kwamba atavumilia mpaka lini? Sasa nitazungumza kama counselor, nitazungumza pia kama mchungaji. Mimi kama counselor, kama mtu, sheria zinaniambia kule nako practice, hiyo ni reportable incident.
Maana yake ni kwamba nina enable hizo behavior, nitalazimika kuripoti hiyo issue kwa vyombo vinavyohusika kama counselor. Hata hapa sheria hizo zipo za ustawi wa jamii, ila hatuzitekelezi. Uongo kweli jamani? Hizo sheria zipo, ila kwa sababu tuseme tu ukweli, tunazungumza jamani Kikristo hapa, mfumo wetu wa hapa ni mfumo dume, si ndio? Tuna privilege hapa, tunazo privilege wanaume. Uongo kweli jamani? Tunazo privilege wanaume ambazo wanawake wanaweza kuwa hawana. Sheria hizo kwamba sio kwamba hazipo, zinazolinda wanawake au watoto ili wasinyanyaswe, zipo, lakini jinsi zinavyotekelezwa inaweza ikawa tofauti, kwa sababu tunaishi mfumo ambao wakati mwingine mtu ambaye hana sauti hakuna mtu wa kumsemea. Nachosema ni sahihi, sio sahihi? Sasa turudi kwenye kichungaji na kibiblia. Tutasoma mafungu huko mbele, tutaendelea mtakuwa mnanisikiliza. Biblia inasema mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, si ndio? Tena nasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, si ndio? Biblia inasema mtu asiyewatunza watu nyumbani mwake, hasa wale nyumbani mwake kabisa, ni mtu gani? Ni mbaya kuliko asiyefanya nini? Asiyeamini. Anasema ukikasirika, hasira yako isifike mpaka wapi? Yaani unaposoma Biblia inatuambia tena, sema ishini na watu wote kwa amani na huo utakatifu ambao mtu hawezi kufanya nini? Kuwa nao. Kwa hiyo dini na imani tunayo kama Adventista nataka tupendane na watu wote. Sasa huyu wa ndani kabisa ni zaidi. Ni zaidi. Tena nasema ninyi si mwili, anasema ninyi si wawili tena bali ninyi ni mwili mmoja. Sasa wale tunaoamini kwamba ni mwili mmoja, unawezaje kuamka asubuhi ukachukua mkono mmoja ukaanza kujipiga makofi tusikupeleke hospitali? Yaani uamke uamue tu kuanza kujipiga piga, si wewe ni mwili mmoja, lazima tutakupeleka hospitali. Kuna kitu hakiko sawa. Unaishi na mwanamke, sijui tunavyoishi na wanawake huko vijana, na nidhani kwa sababu watazamaji wapenzi, mnaona mpira unavyochezwa kiwanjani. Nyinyi mmevaa suruali huko kiwanjani, watu wamevaa bukta, si ndio? Bwana asifiwe sana. Uwanjani wamevaa bukta na viatu na soksi. Huko kwenye nyumba zetu maisha yanapokuwa mazuri, maana yake kwamba tunaishi kwa uhuru, unajiachia. Kwa sababu gani? Kama mambo yako sawa, ni kwa sababu unajua kwamba uko mahali salama, una mtu ambaye hawezi kukuhukumu au kukujaji. Uko mahali ambapo ni salama, acceptable environment, safe environment. Kwa hiyo hiyo safe environment ikibadilika tu, huyu mtu anakuwa hana mahali pa kuzungumzia, kwa sababu huyo mtu aliyetakiwa kuwa mtu wa kumsaidia zaidi ndiye amegeuka kuwa namna gani? Kuwa adui. Niliwahi kumwambia mtu mmoja hivi kwamba mchukulie mke wako kwa sababu umepita kwenye hii shida, usifikirie anakuona kama vile, anasema vile ulivyokuwa unamfikiria anakuona, sasa hivi anakuona kama mtesi wake. Kama umeanza kumuona mtu kama mtesi wako, inakuwa ni shida. Unaanza kuishi naye kwa hofu, unaanza kuishi naye kwa kujihami. Kwa ufupi, atavumilia mpaka lini? Hao watu wanahitaji kwenda kuomba msaada. Ndio maana nilisema siwezi kuambia, wanahitaji kwenda kuomba msaada. Nenda kaombe msaada. Kama kuna mtu kanisani, kama kuna mchungaji, mtu yeyote anaweza kuelewa, nenda kwanza kaombe msaada. Lakini usalama wako, your safety, ni priority namba ngapi? Mnanisikia ndugu zangu? Safety yako ndi usalama namba ngapi? Moja. Huwezi kusuluhisha kesi kama umekufa. Tuko pamoja ndugu zangu?
Na hiyo safety yako itadetermine ni hatua gani huyo mtu anatakiwa kuchukua kwanza. Hiyo inatosha jibu na halitoshi? Mmeelewa vizuri hapo au nimenena kwa lugha? Lakini nenda kaombe msaada.
Tumeelewa tuna chumba nyumbani.
Na mimi kama ndiye nina maamuzi mengine na mengine ni kwa sababu ya hasira, shindwa kujitawala, niombe msaada. I'm responsible for my own emotions. I'm responsible for my own emotions. Huwezi kusema alinitia hasira. Kuna msemo wa Kiingereza unasema you have no control of what other people do, but you have control on how you react. Huwezi kusema alinifanya nifanye hivi. Kila mtu yuko responsible na matendo yake. Kwa hiyo hata kama uko provoked, kama uko emotionally balanced, una uwezo wa walk away, ukatoka kwenye haya mazingira. Niwahi kusema nenda kalime bustani ili hasira ikiisha upate mchicha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Au upate matango, kapande maua. Fanya kitu ambacho kitakuahirisha hasira yako, kitafanya usifanye maamuzi na kufanya kitu ambacho utaregret baadaye, na baada ya hapo ukisha cool down, basi mnaweza mkaja mkaongea vizuri. Mimi ninaomba sana, ninaomba sana, yaani ninawaombeni sana. Nimewahi kusema na naendelea kusema, sisi ndio tunaotengeneza ndoa za kesho. The success of future marriage depends on how we live with each other in the home. Watoto wetu wanarithi tabia zetu. Kama wewe ni bondia nyumbani, mtoto wako wa kiume atafikiri kwamba iwe mwanaume na yeye anatakiwa akawe bondia huko kwenye nyumba yake. Wanarithi hizo tabia, na kwa hiyo wanaweza baadaye wakaresent hiyo tabia. Wanaume wengi tunakufa vibaya. Tafuta statistics. Watu wakishazeeka, status imeshaisha, heshima zimeshapungua, wazee wengi wana struggle kuwa accepted kwenye familia zao, kwa sababu huko nyuma kote huko hawakuwa wanapanda mbegu ya upendo. Watoto wengine wanajitahidi, mpaka wa kiume wanajitahidi, lakini moyoni wana vinyongo na wakina baba. Ninawaambieni hivi, kafanya research yako. Wazee wengi wanazeeka bila furaha, maana unajikuta huna rafiki. Na bahati mbaya kwenye wanaume huwa hatubebi marafiki maisha yote, tunaishiishi tu. Yaani ukimuuliza Ezekiel, rafiki zako unawataja wengi tu, lakini ukiambiwa mmoja tu una struggle, unasema yule, yani kuna rafiki wa kukopana pesa, kuna rafiki wa kuhang out, kuna rafiki wa nini. Kwa hiyo unakuta tukipata shida tunajikuta hivyo. Watoto wanakuwa, kila mtu anakuwa na maisha yake, anapambana kutunza familia yake, na sio kama baba. Hawakwambii, lakini moyoni unasema sitaki kuwa kama nani? Kwa baba. Huko tuliko huko Marekani naona tu baba na mama anakuja tu kila siku, kila mwaka, baba haji, hujui kwa nini. Unanielewa? Mama tu anakuja kila siku kisingizio analea watoto.